Na mtazamaji, hatimaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta avunja ukimya wake baada ya siku nyingi, huku akiweza kutuma ujumbe huu mzito kwa naibu rais Rigathi Gachagua na serikali nzima ya Kenya Kwanza. Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua awali amekuwa akigonga vichwa vya habari nchini Kenya zaidi kwa shambulio lake kubwa dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Odinga. Kulingana na gazeti la Taifa Leo siku ya leo, Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja ukimya wake huku akizungumza na kumjibu au kumtumia ujumbe DP Gachagua. Nikirejelea gazeti hilo la Taifa Leo kama unavyotazama kwenye skrini yako, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameripotiwa kukataa juhudi za naibu rais Rigathi Gachagua kufanya mazungumzo naye kuhusu mwelekeo na mustakabali wa kisiasa wa ukanda wa Mlima Kenya. Hata hivyo, inaweza kufuatiliwa siku chache zilizopita Gachagua alipomwomba rais mstaafu Uhuru Kenyatta umoja na hata kuahidi kumfikia na kuhakikisha kwamba wanaunganisha eneo la Mlima Kenya licha ya tofauti zao za kiitikadi. Leo kutokana na sasisho la hivi punde, rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatimaye amekataa mwaliko wa Gachagua kwa umoja, akisema kuwa hayuko tayari kukutana naye kama ilivyo sasa.